Kwa majina mi naitwa Nancy Mbai, kwa Bunge la Mwananchi, kaunti ya Nakuru.
Treasury. Wewe ndio mwenye pesa.
Sasa mimi ndio mwenye, mimi ndio banki ya pesa, mimi ndio Mbadi.
Wewe ndio badi, wewe ndio badi. Wewe ni badi.
Asante. Jambo langu la kwanza nataka kuongea kwa huyu Mbadi wa pesa. Nilimsikia asubuhi kwa news akiongelelea about ODM. Alisema ya kwamba lazima ODM irudi pamoja, yaani iende ikae pamoja.
Yeah, good.
Na nikamsikia akataja Sifuna, akataja Babu, Orengo, warudi waende wakae waongee. Wakishafanya nini? Shiba. Hawa tayari washashiba, tusidanganyane. Sasa ndio wameona warudi reverse, wameona moto iko mbele yao. Moto iko mbele yao, na hiyo moto waliiona Sunday kule kwenye Kitengela, na hii moto ndio imewatetemesha. Wameona wasipotafutana na hawa vijana, hawa ni Gen Z, wacha tu niseme hawa hawajafika kukua wazee. Wasipotafutana na wao ni kubaya. Na mimi nilifurahia hiyo jambo, sababu ODM ni chama kubwa.
Kubwa.
Kwa hivyo warudi pamoja wakae. Na mimi nataka kuambia hawa wazee wa ODM na hawa mama wa ODM hao, nyinyi wakati yenu umeisha, wakati wenu umeisha. Na mkienda kukaa lazima mtasikiza hawa vijana wanasema nini, ama hawa akina Babu akina Sifuna wanasema nini. Msiassume, muwasikize. Maana sisi, hata sisi kama wananchi, wacha hao sasa akina Sifuna, hatuwezi kubali kuenda kusupport. Tuachane na broad-based government kwanza. Hiyo ilikuwa agenda ya Raila na Ruto mpaka 2027. Lakini ikiisha 2027, kuanzia pale
Yes.
sisi baba alisema tu vizuri 2027 lazima tusimamishe nani?
Candidate.
Candidate. Hakuna mahali kwenye baba alisema huyu Gladys Wanga sijui shida yake ni nini.
Sema tunataka deputy
Na nilikuona wewe jana ulitimuliwa huko huko Nyando huko mbio relay.
mama.
Sijui shida yako ni nini wewe mama. Sisi wananchi wa Kenya, sisi si stupid. Sisi si wajinga vile unataka kututumia ukishashiba. Sisi baba aliongea tukisikia, na ninarudia, baba aliongea na tukasikia na masikio yetu. Akasema 2027 tunasimamisha candidate. Hakuna kwenye alisema eti udeputy, no.
Ati
Na hakuna kwenye alisema tutaunga serikali mkono. Hakuna. Hapo we Gladys Wanga na hebu ututoe hapo.
ni yeye, hiyo ni yeye.
Hiyo ni yako na watu wako.
Na watu yako.
Mtusikize vizuri. Gladys Wanga na Oburu na Mbadi na kuna rumama rwingine hii yenye ilichukua yenye ilipewa nafasi ya Sifuna. Omanyo. Na mwingine ako hapa Nairobi anaitwa huyu wa Dagoretti Corner, huyu mbunge wa Beatrice Elachi. Sijui ni shule gani hii, hii inaitwa shule gani hii? Sijui ni girls high school ya ODM. Sasa wamekuwa ndio viherehere, wanataka wa control, wanataka kucontrol wazee.
Wacha niwaambie nyinyi wa mama, hii girls sukulu ya ODM. Wamama hakuna siku watakontroli wanaume, na mjue hivyo. Niliwaona huko Mombasa mnacheza mkitingisha matako zenyu na viuno zenyu huko Mombasa. Eh? Munacheza kabisa vile mumefurahia ati mumetoa Sifuna. Nikaona wanaume wengine walikuwa sijui ni kwa feri ama nini. Wako tu hivi. Hiyo ni ODM team. Sijui walilipiwa na Ruto hii pesa ya kwenda kuswimu swimu huko Mombasa. Huyu Mungu sijui ni Mungu. Kuna Mungu hii Kenya kweli? Sababu ukiona watu kama hawa wanataka kuelekeza nchi mahali babaya, ungependua hiyo feri hivi iwafunikie kwa maji huko tuwasahau. Maana sisi kama wananchi wa Kenya hatuwezi kubali. Tuliweza kuuliwa, tukatekwa nyara, tukafanyiwa chochote tulifanyiwa, alafu wanatusukuma eti tuingie kwa serikali ya broad-based government. No. Hapo mtutoe. Nataka niambie serikali, ninaongea na serikali ya Ruto. Mimi ninauliza hii Kenya, kuna wenye wakupanda kwa magari wakizunguka na kuna wenye hiwezekani wasipande kwa magari wakizunguka. Kwa nini? Viongozi wa Kenya ikwe wawe wale wa serikali, wakuwe wa upinzani, ni viongozi wetu wa Kenya wote, na tunawapenda tu. Sisi tuliona tia kasi hapa hivi, hapa wapi hapo Kitengela, mkutano ya kina Sifuna. Hii mkutano hii kukuwa na vita yeyote yenye serikali itasema ati oh, walienda wakatafuta sijui goons sijui nini. Sisi tuliwatch kwa TV na tukaona hiyo mkutano ya kina Sifuna ilikuwa mkutano safi na ni kubwa na ilikuwa sambamba yenye ilitisha wanaume hii Kenya mpaka wakatetemeka, wakaona hii naye hii haifai. Mkutano, mimi ninaomba serikali yetu ya Kenya, wachieni nafasi upinzani wapige mkutano yao kwa amani na wamalize kwa amani. Kwa nini mnaenda kuwachokoza? Wao hawachokozi mtu. Ukiangalia kwa hiyo mkutano ni furaha tu ndo ilikuwa mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna, mimi ni Babu, mimi ni yani ilikuwa tu kuruka kuruka tu, yani furaha imeingia kwa hawa, yani hata mimi nikatamani ningelikuwa huko. Furaha, hakuna kuchokozana mtu, lakini mwishowe tunakuja kuona tear gas na risasi. Jenzi wa miaka 28 amewacha bibi na watoto. Kwa kusema ukweli, serikali ya Ruto, please tuachieni tu amani. Mkituachia amani, sisi hatuna shida. Wewe ongoza mpaka 2027. Ikifika 2027 tutaona pale mbele kwenye tunaelekea.